Alikiba ana album tatu mpaka sasa hivi. Ana album ya Ali K For Real, ana album ya Cinderella, lakini pia Alikiba ana album ya Only One King, moja kati ya album ambayo pia ina ngoma kali sana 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 ya siku za karibuni. Mwaka huu hapa 2024 Alikiba ametubless EP yake ya kwanza kabisa ambayo inaitwa Starter, moja kati ya EP ambayo imefanya vizuri kabisa kwa ngoma nyingi sana ambazo ziko kule ndani. EP hii ilipata nafasi ya kuweza kuandika historia, kwani ilivyotoka tu ndani ya siku moja pekee ilifanikiwa kuingiza nyimbo 7 kwenye nyimbo 20 ambazo zimesikilizwa zaidi kwenye mtandao wa kusikiliza muziki wa online, nazungumzia Apple Music, kwenye ile Apple Music Top 20, na ngoma 5 kati ya hizi 7 ziliingia kwenye top 10. Utaona jinsi gani ambavyo ni EP yenye ngoma kali sana sana sana. Akasema sio kesi, tumcheki Alikiba King Kiba aweze kufunguka hapa. Mimi naitwa Sadi TZ, mbeba maono ya mtaa, taa ya mtaa imewaka nangu, mnasemaje? Cha kwanza Alikiba, unaweza kutueleza msukumo ambao ulikuwa nao mpaka ukaachia EP hii, kwa sababu kuna baadhi ya star tunaona wanakuwa na kazi nyingi sana zipo store, kwa hiyo akitaka kuziachia kwa pamoja anatengeneza mfumo wa EP, ngoma zinatoka. Kwa upande wako nini kilikusukuma kuachia EP hii?
Nimeamua ku release EP kwa sababu nilikuwa na nyimbo zingine nyingi, lakini sikuwa na target vile vile ya ku release EP kwa sababu nilikuwa naandaa album ya wanasemaga local album na international album. Ila nimeona ni dedicate katika hizi nyimbo kuchagua nyimbo ambazo niko nazo za Bongo Flava ambazo nimezitengeneza tu muda mrefu, zingine mpya, ili zisikae kwa muda mrefu, kwa sababu kwangu mimi nyimbo nikikaa nayo muda mrefu sana huwa ina expire kichwani kwangu na kuwa sitaki tena. So nikaona isiwe kama nikawa nimefanya kazi nzuri then nikaja nikazitupa. Kila wakati huwa natupa nyimbo mara nyingi, kwa nikaona niziingize katika EP.
Starter ina maana ya kianzio. Alikiba, tutegemee labda kuna project kama hizi zitaendelea kutoka back to back, yani EP EP, au tutarudi tena kwenye kutoa single after single, au huu ni mwanzo wa kwenda kwenye albamu yako ya 4?
Huu ni mwendelezo wa EP zingine na albums pia, lakini kuanza na Starter kwa maana ya katika ile hali ya kuirudisha Bongo Flava, kwa sababu tumekuwa tukifanya music kutoka nje tofauti tofauti, tumekuwa tukifanya music tofauti ambayo si muziki ambao uko Tanzania, umeona bwana. So mimi kufanya hiyo Starter imededicate vitu viwili, kwanza kuna Bongo Flava, lakini vile vile katika mwendelezo wa utoaji wa ngoma zingine za kwangu ambazo wanasemaga kwenye mpira wangesema mipira ilokufa, lakini katika mziki ni ngoma zangu ambazo ziko katika library ambazo sikuwa na mpango wa kuzirelease kama official song.
Alikiba, kwenye EP yako ya Starter umewapa nafasi producers ambao ni new generation ambao pia wanafanya vizuri, kina Mafeeling, kina Cookie Daddy, kina Mocco Genius, kina Genius Jean, wote hao umewapa nafasi. Ni tofauti ambavyo mtu angefikiria jina lako na watu ambao umetaka kuwaweka kwenye EP yako.
Huwa siangalii katika utengenezaji wa mziki, kwa sababu mimi ninachoangalia ni mziki mzuri tu. Umeelewa eh? Ni kweli huwa sifanyi sana collaborations na watu wakubwa, si na nini, mimi huwa na focus na mziki mzuri. Je, watu wataupenda? Kwa sababu ndiyo maana ya mziki. Mziki ni feeling. Lakini vile vile hawa vijana niliofanya nao kazi humu ndani wanafanya vizuri. Haina maana kwamba hawafanyi vizuri, wanafanya vizuri sana tu. Na nilikuwa napenda kupata ladha tofauti tofauti kupitia wao, kwa sababu pia na wao wana mashabiki wao vile vile. Lakini vile vile kuna Nandy ambaye pia Nandy naweza kumrefer kama mkongwe Nandy, kwa sababu Nandy ameanza muziki muda mrefu, anaujua muda mrefu, na mimi na Nandy si mara ya kwanza kufanya nyimbo. Kwa hiyo imekuwa rahisi kufanya na Nandy kwa sababu ya ukaribu wetu, lakini vile vile naheshimu kipaji chake na uwezo wake.
Wewe sasa hivi tunakuhesabu ni msanii lakini pia mmiliki wa media. Tunazungumzia Crown Media kwa ujumla, kuanzia radio mpaka TV. Kuna namna ambavyo watu walifikiri kwamba umeanzisha chombo chako cha radio na television, labda zile exclusive ungekuwa unazitoa kwenye chombo chako tu, labda ushirikiano kati yako wewe na media nyingine, lakini kwa upande wako Alikiba imekuwa tofauti. Umeona umefanya interview na media tofauti tofauti baada ya kuachia Starter, kwako imekuwa tofauti. Labda hii inajengwa na nini?
Ninachoweza kuambia ni kwamba ukiwa mwanahabari, wanahabari huwa wanapeana habari, Lakini pia kuna cycle ambao lazima utakutana na wanahabari tu, haswa wanapokutana na mtu maarufu, mashuhuri au hadhara ambayo inahitaji wanajamii kujua. Ni lazima utakuta kuna mkusanyiko wa wanahabari na wote wanachukua habari moja. Muda mwingine exclusive ni mara chache sana. Hii haina maana ya kusema kwa sababu nimeanzisha kituo cha media, Crown Media, ndo watu wengine wasipate nafasi ya kuzungumza na mimi. Hapana. Maana yangu ni kwamba utofauti wetu ni kutoa solution. Tunaelewa media ziko nyingi, lakini how do you deliver your service to people in a unique way? Sisi tuna utofauti fulani wa kudeliver kazi zetu na business zetu, service zetu kwa watu, na kila media ina utofauti wake wa kudeliver kazi zao na business zao na service zao kwa watu. Hii isiwekewe mipaka. I know they say it's unprofessional, lakini to me, kwangu naona kitu tofauti. Umeelewa? Support nimepata kupitia media zingine na naelewa power ya media haitakiwi kudharauliwa. Umeelewa? Leo sitosikika Crown, kesho nitasikika pindi kingine, au nilikuwa sisikiki Crown, leo nasikika Crown, lakini wale waliokuwa wakinisikiliza walikuwa wanasogeza mziki wangu kutoka sehemu moja kwenda nyingine. So sioni maana ya kutokufanya nao na kutoa ile heshima yangu ya support. Na I know they need me and I need them. That's it.
Yo, huyo ni Alikiba King Kiba, amefunguka mengi kweli kweli. Kwa upande wako pia najua una comment kuhusiana na hichi ambacho amekizungumza. Dropisha comment yako kwenye uwanja wa comment, lakini pia usisahau kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu kama hizi. Mimi naitwa Sadi TZ, mbeba maono ya mtaa, taa ya mtaa imewaka nangu, mnasemaje? Aiye.
CH Duty Track wanasambaza magari bora yaliyoundwa na Maafrika kwa ajili ya Afrika kutoka China. Wanatengeneza malori yanayokidhi mahitaji yako maalumu. CH Duty Track, ubora unaoaminika kwa bara la Afrika. Wasiliana nao sasa.